Tunaenda kuangalia neno katika kitabu cha Wakolosai,
We are going to look in the book of Colossians,
sura yake ni ya 3 na mstari ule wa 3.
chapter 3, verse 3.
Kama tumepata tusome katika jina la Yesu Kristo. Wakolosai 3:3.
Colossians chapter 3, verse 3.
Tutasoma kwa Kiswahili na tutasoma pia kwa Kiingereza.
We'll read in Swahili and in English.
Kwa maana mumekufa na uzima wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Amen.
For you died, and your life is hidden with Christ in God.
Amen.
Amen.
Kufa pamoja na Kristo.
Dying with Christ.
Haleluya.
Amen.
Wakristo wanaitwa watu waliokufa pamoja na Kristo.
Christians are called people that died together with Christ.
Kufa pamoja na Kristo
Dying together with Christ,
ni hali ya kiroho, sio hali ya kimwili.
it's a spiritual way, not a physical way.
Haleluya.
Amen.
Leo tunagusia kufa pamoja na Kristo.
Today's topic is dying together with Christ.
Je, umekufa pamoja na Kristo?
Have you died together with Christ?
Haleluya.
Amen.
Na kama umekufa pamoja na Kristo,
And if you've died together with Christ,
je, matunda yako?
do you have any fruits or do you bear any fruits?
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Tukizungumzia habari za kufa pamoja na Kristo,
When we look at dying together with Christ,
ni pale mtu anamkubali Kristo Yesu
it's a time when you accept Jesus Christ as your personal Lord and Savior.
kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mahali pale unatubu,
It's a place where you go and ask for forgiveness.
unashuka chini, unaangamiza maisha ya zamani
You go and kneel down and you put down your past life and you start a new life together with Christ.
na unaanza maisha mapya pamoja na Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Kama maisha yangekuwa yale yale,
If the life was the same,
hakuna mambo ya kutubu, kwa sababu maisha yanaendelea vile vile.
there is no forgiveness because the life will just continue like that.
Lakini kuna mahali mwanadamu anatambulikana alianguka
But there's a time where a human being knows that they've fallen down
na wanahitaji kuwa na maisha mapya, na maisha mapya inapatikana katika Kristo Yesu.
and they need to live a new life. And the new life is found together in Jesus Christ.
Yesu anatufanya kuwa viumbe vipya.
Jesus makes us whole and new again.
Katika kitabu cha Warumi sura yake ya 6 na mstari wa 8 inatuambia ya kwamba lakini kama tulikufa pamoja na Kristo, tunaamini ya kuwa tunaishi pamoja naye.
In the book of Romans, chapter 6, verse 8. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale waliokufa pamoja na Kristo Yesu wanaishi pamoja naye.
The people that die together with Christ are living together with him.
Amen.
Amen.
Kwa sababu katika Ukristo kuna ukweli unayokaa ndani ya maisha ya mwanadamu,
Because in Christianity, there's a truth that stays inside a human being's life.
na huo ukweli hauwezi ukajificha.
And that truth cannot be hidden.
Wakati unasema nimekufa pamoja na Kristo Yesu, ni lazima watu waone ya kwamba kuna mabadiliko fulani ambayo imeambatana na mwenendo wa Kristo Yesu.
When you say you've died together with Jesus Christ, and it's people must see. People must see that there's changes in your life that is following the way of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kufa kiroho, kufa kimwili ni mambo mawili tofauti.
Dying spiritually, dying physically, it's two different things.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini sisi tunazungumza mambo ya kiroho, tuzungumzie mambo ya kimwili.
But today we are looking at spiritual death, not a physical death.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaacha dhambi na wanaanza maisha mapya.
People leave their sins and they start a new life.
Mwanadamu anaangalia maisha yake, anaona ya kwamba vile anavyoishi hayapendezi, na anaamua yeye mwenyewe, anasema ya kwamba ni lazima nibadilike, maisha yangu yageuzwe, nianze kutembea kama mfuasi wa Yesu Kristo.
When a human being looks at their life and see that the way they're living is not pleasing, and they decide by themselves and say that it's a must. I must change. My life needs to be changed. I need to start walking as a follower of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Lakini nitatembeaje?
But how will I walk that way?
Jambo la kwanza ni kuacha maisha ya dhambi.
The first thing, it's living the life of sin.
Mtu aliyekufa pamoja na Kristo Yesu anaacha maisha ya dhambi.
If you've died together with Jesus Christ, you live the sinful life.
Warumi 6 na mstari wa 6
In the book of Romans chapter 6,
inatuambia kwamba utu wa kale Tumesulubiwa pamoja na Kristo.
Amen.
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 Ule utu wa kale ni ule utu wa dhambi.
The life of the past is a life of sin.
Mtu anaacha dhambi, mtu anaacha uasherati,
You leave the sins. You
fornication.
leave fornication.
Mtu anaacha uongo, mtu anaacha chuki, mtu anaacha fitina, mtu anaisha uchochezi.
And you leave the lies as well. And you leave the hatred. You leave the envy. You leave making people fight.
Haleluya!
Amen.
Mtu anaacha uhalifu.
You leave stealing.
Amen.
Amen.
Tunaishi maisha matakatifu, tunaachana na dhambi.
We live a holy life. We leave the sins.
Mtu ambaye aliyekufa pamoja na Kristo Yesu haishi tena kwa ajili ya tamaa za mwili.
A person that died together with Jesus Christ, you do not live in the way of pleasing your body.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Anaishi maisha ya kumpendeza Mungu,
You live a life that is pleasing to God and not a life to please human beings.
sio maisha ya kupendeza wanadamu. Wale waliokufa pamoja na Kristo Yesu hawajali wanadamu wanasema nini, wanatembea kulingana na neno la Mungu, kwa sababu hoja yao, the cause.
The ones that have died together with Christ, they don't care what other people are saying. They walk as the word says because their need, their cause.
Amen.
Amen.
Hoja yao moja tu
Their cause, their one cause,
ni kumpendeza Mungu aliye juu.
is to make God happy or please God.
Haijalishi wanadamu wanakupenda wala hawakupendi, lakini najua nikifanya mapenzi ya Mungu mbinguni nitaingia.
It doesn't matter if your fellow human beings love you or not. But you know, if you do the will of God, you will enter the kingdom of God.
Siingie kwa sababu nina mke mzuri, siingie kwa sababu nina fedha, siingie kwa sababu nimesoma, siingie kwa sababu nina kazi nzuri.
I'm not going because I have a good wife. I don't go in because I have money. Not because I've studied. Not because I have a good job.
Nitaingia kwa sababu ninafanya mapenzi ya Mungu.
I will go in. I will go in because I'm doing the will of God.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana ninakubali mimi nife pamoja na Kristo Yesu, kwa sababu pasipo huu mwili mbinguni nitaingia.
And that's why I accept today to die together with Jesus Christ. Because without this body, I will still enter heaven.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu wa siku za leo,
Christianity of today,
watu hawataki waende kinyume mapenzi ya wanadamu.
they do not want to go against the will of human beings.
Hawataki waende kinyume na mapenzi ya wanadamu.
They do not want to go against the will of human beings.
Wanataka wapendeze wanadamu.
They want to please or make the human beings happy.
Anaheshimu sheria za wanadamu mia kwa mia,
They respect the law of human beings 100%.
lakini yale Mungu amewaambia
But what God has told them to do, they are not following it.
hawayafanyi, hawayatendi, hawayatekelezi.
They are not doing it. They are not doing what God has said to do.
Na mbinguni wanasema tunaenda.
And they are saying that we are going to heaven.
Wakristo waliookoka wanaachana na dhambi.
Christians that are being saved, they leave sins.
Kitu ambacho wanajua ni dhambi, achana nayo.
Something that you know is a sin, leave it.
Hata kama wanadamu wanaifurahia, kwangu mimi hayanipendezi.
Even if other human beings are happy with it, to you it does not make you happy.
Paulo alipokubali kufa pamoja na Kristo Yesu, alisimama na akasema, yale yote niliyoyaona kuwa ni faida kwangu nimeyaona kama ni mavi.
When Paul decided to die together with Christ, he stood and said, everything that I saw as good, it's all vanity, or I see it as bad.
Haleluya!
Amen.
Ni wangapi wataona yale maisha
How many people will see that the past life that made them happy, that made people praise them, that made people lift them up and allowed to leave it all for Jesus Christ?
yaliyowapendeza, yaliyofanya wasifiwe, yaliyofanya wainuliwe na wanadamu, na wakubali kuacha sifa zile kwa ajili ya Kristo Yesu? Ni wachache sana katika ulimwengu ambamo tunaishi.
It's not many in the world that will do that. Amen.
Mungu wa mbinguni atuhurumie sana.
Roma.
Mtu anaishi maisha mapya,
Someone lives a new life.
maisha mapya.
A new life.
Wakati nimekufa pamoja na Kristo Yesu, ni lazima watu wayaone maisha mapya.
When I've died together with Jesus Christ, it's a must for people to see the new life.
Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5 mstari wa 17 inatuambia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
In 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kiumbe kipya.
Amen.
Unaachana na mawazo mabaya,
You leave the bad thinking.
una tabia ambayo unaziacha, unakuwa mtu wa kuhimiza wengine kwa kazi ya Mungu.
All your bad ways, you leave it all. You be someone that encourages people in work of God.
Mambo ya zamani unayaacha, maisha mapya yanaanza katika Kristo Yesu,
All the past life, you leave it. And you start a new life together with Jesus Christ.
na ni lazima hayo maisha mapya watu wayaone.
And it's a must for that new life for people to see.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Unapo tubu dhambi,
When You go and ask for forgiveness,
Ni lazima watu wanatarajia mambo mazuri katika maisha yako.
people will be expecting good things in your life.
Yale maisha mapya unaanza pamoja na Kristo Yesu, na watu wanaanza kukuangalia, waangalie mienendo yako, waone kama kwa kweli kuna maisha mapya.
The new life that you're starting together with Christ. And people start looking at you. They will see the ways to see if you're walking in a way that is right or a new life.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni wateule wa Mungu.
We are the chosen of Christ.
Sisi ni kanisa takatifu la Mungu.
We are a holy church of Jesus Christ.
Na mahali tunatembea ni lazima watu waone vile tunaishi maisha ya wokovu,
And anywhere we go, it's a must for people to see the life that we are living, a saved life,
maisha mapya, maisha mapya, sio maisha ya zamani, sio kukokota mambo ya zamani na unavuka nayo.
a new life, a new life. Not the past life. Not picking the past thing and pulling it and go with it to the next life.
Kuna red line inawekwa.
There's a red line that has been put there.
Kuna mambo nimeachana nayo wakati nilikubali kufa pamoja na Kristo Yesu na nikaanza maisha mapya.
There's things that I've left when I accepted to die together with Christ. And I started a new life.
Je, watu wameyaona maisha mapya ndani yako?
Have people seen the new life in your life?
Mahali unaishi watu wanayaona?
Where you live, can people see the new life?
Ulipokubali kufa pamoja na Kristo Yesu, maisha mapya yako au ungali vile vile?
When you decided to die with Christ, is the new life there? Or are you still the same person?
Je, utofauti unaonekana?
Is there any difference in your life?
Mahali unafanyia kazi kuna utofauti?
The place you work, can they see the difference?
Mahali unasomea kuna utofauti?
The place you study, can they see the difference?
Ndani ya nyumba yako kuna utofauti?
In your house, is there the difference there?
Ukisimama hapa mume wako anasema nini?
When you stand here, what does your husband say?
Ukisimama hapa wazazi wako wanasema nini?
When you stand here, what do your parents say?
Ukisimama hapa mke wako anasema nini?
When you stand here, what does your wife say?
Maisha mapya yanaonekana.
Can we see the new life?
Mungu wa mbinguni atuhurumie sana.
Roma.
Watu waliookoka wanajishughulisha sana na yaliyo juu,
People that are saved, they put themselves busy with things of heaven.
wanatafuta yaliyo juu sana.
They look for the things of heaven more.
Haleluya!
Amen.
Yanachukua nafasi ya kwanza, kwa sababu mambo ya ulimwengu mara nyingi inaleta distraction.
The things of heaven take the first place. Because the things of the world sometimes bring destruction.
Watu wanasahau mambo ya Mungu kwa sababu ya mambo ya ulimwengu.
People forget the things of God because of worldly things.
Mambo ya ulimwengu inachukua nafasi kubwa kwao, na ndio maana nakutana watu hawana msimamo kiroho.
The worldly things takes a bigger percent in their life. And that's why you find people are not standing accordingly spiritually.
Mambo madogo yanafanya mtu anaanguka tu, kwa sababu hakuna umuhimu kwa mambo ya kiroho.
Any little thing, they fall down, backslide. Because there's no importance in the spiritual life.
Hayachukue seriously kama mtumishi wa Mungu.
They are not taking the spiritual life very serious.
Inakuwa ni mambo ya kwenda tu kwa sababu wengine wanaenda, lakini wale waliokufa pamoja na Kristo Yesu, haleluya, mambo ya kiroho inachukua nafasi ya kwanza.
They are just going because other people are going. But the people that died together with Christ, amen. The spiritual life takes the first place in their lives.
Wanatafuta kwanza yaliyo juu, wanatafuta kwanza kumpendeza Mungu kuliko wapendeze wanadamu.
They look first for heaven. They look to please God instead of pleasing human beings.
Haleluya.
Amen.
Wakolosai sura yake ya 3,
Colossians chapter 3.
ukiangalia pale kuna mambo inatuambia, inasema tutafute kwanza yaliyo juu aliko Kristo Yesu.
Amen.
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 Tutafute kwanza yaliyo juu aliko Kristo Yesu.
Let's seek the kingdom where Jesus Christ is.
Swali ni hii.
The question is,
Tunatafuta yaliyo juu mahali Kristo Yesu alipo.
are we seeking the kingdom where Jesus Christ is?
Je, hatutafanya tena kazi?
Are we not going to work?
Je, tutafanya tu mambo ya Mungu bila kufanya kazi?
Are we just going to do the things of God without working?
Tunafanya kazi ya Mungu, lakini pia tukumbuke kujitafutia maisha.
We are going to work for God, but we also have to remember to look for ourselves.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ndio maana watu wanafanya kazi, watu wanasoma, watu wanakimbia hapa na pale ili wapate riziki ya kila siku, kwa sababu ni neno la Mungu.
That's why you see people working. People are studying. People are running here and there so that they can fend for themselves. Because the word of God
Hapa duniani
on earth, we will get paid 100 with suffering.
tutalipwa mara 100 pamoja na udhia. Amen.
Amen.
Mara 100 pamoja na mahangaiko kama watu wengine.
We will get paid 100% plus suffering like other people.
Lakini kule mbinguni aliko Kristo Yesu, hapo ndipo tutalipwa uzima wa milele.
But in heaven, where Jesus Christ is, that's the place where we will get paid. We will get paid eternally.
Na hayo ndio inafanya tunapambana siku ya leo, ndio inafanya hatuutuu msalaba.
And that's what is making us fight here today. That's what's making us not drop the cross.
Hata kama tunatukanwa hatuchoki, kwa sababu tunajua mahali ambapo tunaelekea, mahali ambapo hapaonekani kwa macho ya mwanadamu.
Even if we're getting insulted, we are not tired. Because we know the place where we are going. A place where human beings cannot see.
Haleluya!
Amen.
Mtu anaweka moyo wake kwa Mungu.
You put your heart to God.
Unaweka moyo wako kwa Mungu.
You present your heart to God.
Unapenda kusoma neno la Mungu.
You love reading the Word of God.
Unapenda maombi.
You love praying.
Unapenda saa za ibada Anayapenda yaliyo juu.
That's what shows that you love the kingdom.
Haleluya!
Amen.
Sio kwenda tu kwa biti mahali unalipwa hela,
Not just going to a place where you're getting paid,
lakini mahali kuna mambo ya kiroho unaona kama unapoteza muda.
but where there's spiritual things you see, you're wasting your time.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ninawashukuru wapendwa sana wanaotoka Melbourne kila mara, ambao hawajali njia, ambao hawajali mchoko, ambao waliamua kulichukua kanisa hili kama ni lao na wanalibeba kwa mikono miwili, wanajitoa kwa hali na mali.
I thank the brothers and sisters that come from Melbourne that don't care about the road. They don't care where they're tired. That decided to take this church as theirs, and they carry it with two hands and sacrifice themselves.
Na Mungu aliye mbinguni aone mateso yenu, awakumbuke na watende mema, kwa sababu mnayatafuta yaliyo juu.
And God in heaven should see your suffering, because you're seeking the kingdom.
Haijalishi wanawaambia nini, lakini mnajua kile mnachokitafuta, na mnasema hatutachoka kwa sababu tunatafuta yaliyo juu, ambapo walio katika mwili hawayaoni,
It doesn't matter what people are telling you, but you know what you're looking for. And you're saying you will not get tired because we are seeking the kingdom of God, where the people that are physical cannot see it.
hawayaoni yale mnayoyatafuta.
Amen.
Mungu wa mbinguni asimame pamoja nanyi.
May God stand with you all.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi mambo ya dunia, haujali hata petro inapanda bei, lakini leo kanisa limejaa.
It doesn't matter the worldly things. You don't care about the petrol being high, but we have a lot of people in church today.
Haijalishi, our God will provide.
They don't care. Mungu atapatia.
Haleluya!
Amen.
Mnajitokeza kwa wingi, makanisa yako mahali pale, lakini kila mtakachokijua, kila mtoto ana baba yake, na kwamba na mtu hakukuwake mbali.
You dedicate yourself. There's a lot of churches in Melbourne. But one thing you need to know, every child has their father. Amen. And where you
Pigia Bwana Yesu makofi mazito.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukiona mtoto anaanza ona ya kwamba kwao ni mbali, ujua mtoto amepotea.
If you see that a child thinks that where they live is far, you know that the child's lost.
Ukisikia mtu anaanza kuambia kule kwetu ni mbali, kwa baba ni mbali, kuna question mark, kuna kasoro na anahitaji maombi.
Someone will start telling where I live is far, where my father is is far. There's a question mark. There's a problem. And they need prayers.
Mungu wa mbinguni atusaidie sana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakati watu wanashughulika na mambo ya dunia,
When people are busy with worldly life, they don't see that the journey is long.
hawaoni kama safari ni ndefu. Mahali anapata dola 10 haoni kama safari ni ndefu.
Where they'll get $10, they don't see that the journey is long.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanaamka asubuhi na anatembeza masaa mawili na anaenda kazi.
You know, there's people that wake up early and they drive 2 hours and they go to work.
Haleluya.
Amen.
Kila siku nilitembea na kijana yangu
There's a time I went with my son and we got to a place.
na tulifika mahali baada ya kutembeza sio kama masaa 3, akaniambia sasa nilikuja kufanya kazi hapa.
We drove nearly 3 hours. He said, that's where I came to work.
Nikashangaa nisema mimi ninalala usingizi, kumbe vijana wanatembea wanatafuta pesa.
When I'm sleeping, my son is busy. They are looking for money.
Ukiona hiyo magari wanaitembeza hapa, hayatoki kwenye kitanda, hawalali, wana struggle.
If you see the cars they're driving, it's not because they are sleeping. They are not sleeping, they are struggling.
Haleluya. Na mambo ya Mungu tuna struggle tukitafuta yaliyo juu, na kuambia tutayapata, na kuambia mbinguni tutaingia, mbinguni tutaingia na tutashangilia pamoja na Kristo Yesu.
Amen. And the work of God as well. We are struggling to seek the kingdom. We will find what we are looking for. We will enter the gates of heaven. We will enter heaven and we'll be happy together with Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Tafuta sana yaliyo juu, mahali alipo Kristo Yesu.
Seek the kingdom of God where Jesus Christ is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Jambo la nne, Mkristo aliyekufa pamoja na Kristo Yesu
The fourth point. A Christian that died together with Christ.
anaonyesha tabia za Ukristo.
They show
Tabia za Ukristo
good Christian behavior.
au Christian values. Amen.
They show good Christian values.
Amen.
Amen.
Tabia za kiroho.
A good, amen, a spiritual values.
Amen. Sisi kila mara tunaziimba.
We sing all the time.
Kila mara tunaziimba katika Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 22 hadi ule wa 23.
We sing them in Galatians chapter 5, verse 22 until 23.
Hapo tunaona tunda la Roho Mtakatifu.
We see the fruits of Holy Spirit, and that's where we start looking at them.
Na hapo ndipo tunaanza kuziangalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliokufa pamoja na Kristo Yesu
The people that died together with Christ, they have love.
wana upendo. Amen.
Amen.
Kama vile ndugu amezungumza hapa leo, anasema sisi hatuna ukabila hapa.
As Pastor said, there is no tribalism here.
Sisi ni watoto wa baba mmoja.
We are the children of one God.
Nikiongea kabila fulani ni kuwahimiza watu, ni kuchallenge tu mkutano, lakini sisi sote ni watoto wa baba mmoja.
If I talk about a certain... Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu aliyekufa pamoja na Kristo Yesu ana furaha, ana amani, ana uvumilivu, fadhili na uaminifu iko ndani mwake.
A person that died together with Christ are always happy. They have peace. They have patience. And faithfulness is with them as well.
Amen. Ana upole na ana kiasi.
They are very quiet And they have a limit.
Amen.
Amen.
Ukiona mtu anaanza kufanya tu mambo ovyo ovyo
If you see someone doing things just anyhow,
na hajali kama ameokoka au hajaokoka,
and they don't care whether they're saved or not, look at that person very well.
huyo mtu muangalie kwa makini. Ujue tayari mtu ameanguka.
You know that that person has fallen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi anaanza kujiona kama ni mambo ya kawaida.
They see sins as normal things.
Yamaanisha tunda la Roho haliko tena ndani yake.
It means the Holy Spirit is not with them.
Anaanza kujichagulia yeye mwenyewe venye anataka.
They start choosing what they want.
Hajali tena venye Biblia inasema.
They don't care what the Bible says.
Ile watu wanafurahia, hata kama Biblia inayakataza,
What people are happy with, even if the Bible says no, don't do it, they will do it.
yeye ataifanya tu. Utasikia mtu anakuambia, hata kama nikifanya hakuna shida.
You hear someone telling you, even if I do it, there's no problem.
Si mume wangu anaipenda.
My husband loves it.
Si mke wangu anaipenda.
My wife loves it.
Si wazazi wangu wanaipenda.
My parents love it.
Yes, wanaipenda.
Yes, they love it.
Lakini neno la Mungu linasemaje kwa yale mambo?
But what does the Word of God say about it?
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linakuambiaje?
What does the Word of God tell you?
Tuko kwenye Australia, nchi na katiba.
We're in Australia. They have rules and regulations.
Constitution inaongoza nchi hii.
The constitution that leads this country.
Haleluya.
Amen.
Hautafanya kosa hapa
You will not do something wrong.
ambayo inavunja sheria ya hapa na useme I'm very sorry sikujua.
You will not go against the law and just say, I'm sorry, I didn't know.
Hata ujaribu kujitetea namna gani.
It doesn't matter how much you fight for yourself.
Hata useme no English.
Even if you say you have no English.
Kwa sababu watu wengi wanajificha mulugha.
Because other people hide and say, and ask, why did you do this?
Waambie, why did you do this? Anaanza kusema no English, no English.
They'll start saying, no English, no English.
There is no excuse.
There's no excuse.
When you break the law,
When you break, ukivunja,
hallelujah.
amen.
Ukivunja sheria hapa hakuna excuse.
When you break the law here, there's no excuse.
Sheria tayari imewekwa.
The law has been put there.
Na sisi sheria tayari imewekwa.
And even as Christians, the law is there.
Hata ujifariji namna gani, Biblia imewekwa tayari.
It doesn't matter how much you tell yourself. The Bible has been put ready.
There is no escape.
There is no escape.
Hautakwepa. Hakuna kujifariji.
There's no making yourself feel sorry.
Hakuna.
There's nothing.
Haleluya. Kwa sababu watu wanaweza kufanya mambo na anasema oh, hata fulani naye.
Amen. Because people are doing things and they start talking. Even if they start saying, oh, someone else.
Kuna ndugu tulitaka kumshauri siku moja,
There's a brother that we wanted to advise.
na wakati tunajaribu kumwambia, sisi kama wachungaji,
And when we try to advise him, as pastors,
ile mifano anatupatia anachukua kwa mchungaji mwingine ambaye alishaanguka.
the examples that they give us, they take it from a pastor that has fallen already or backslided.
Haleluya.
Amen.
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 Si mnakumbuka habari za ule nabii kijana na nabii mzee?
Do you remember the story of the old
Amen. Prophet alikuwa tayari amezimika na Mungu hakuwa anamjua.
prophet? He has fallen already and God didn't know.
Lakini yule nabii kijana Mungu alimtuma.
But the young prophet, God sent him.
Na Mungu akamwambia vitu ya kufanya.
And God told him what to do.
Na akamwambia aifanye kulingana vile amezungumza yeye.
And he said, do it as I have said.
Tufanye yale tumesikia kutoka kwa Mungu,
Let's do what we've heard from God,
sio yale tumesikia kutoka kwa wanadamu.
not what we've heard from human beings.
Kwa sababu wanadamu kila mara ni wadanganyifu.
Because human beings are liars all the time. They are deceitful all the time.
Haleluya. Amen.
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 Nadhani mnafuata yanayoendelea katika ulimwengu wa sasa.
I know you can see what's going on in the world at the moment.
Wachungaji wengi wamepotosha watu.
A lot of pastors are misleading people.
Lakini neno la Mungu haliwezi likapotosha mwanadamu.
But the word will never mislead you.
Ukitembea kulingana na neno la Mungu utajenga.
If you walk together with Christ, you will build.
Ukitembea kulingana na neno la Mungu utakuwa na amani.
If you walk with the word of God, you have peace.
Ukiwa na neno la Mungu utakuwa na upendo.
When you have the word of God, you have love.
Neno la Mungu linakuza tunda la Roho katika maisha ya Mkristo.
The word of God grows the fruits of the Holy Spirit in your life.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabia hizi
The behaviors
zinaonekana kwa mtu aliyekufa pamoja na Kristo Yesu.
are seen in a person that died together with Christ.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Roma.
Usikubali kupotoshwa na nabii mzee.
Do not allow to be misled by the old prophet
Akwambie Mungu amesema, na yeye anataka akuvute akuonyeshe kwamba kwa sababu yeye ni mtu fulani
and tell you God has said, and they want to show you that because they are a certain person, to show you in a way that's not right.
akupeleke kwa njia isiyo stahili. Watoto wa Mungu tuwe makini, kwa sababu shetani ana ujanja mwingi,
Children of God, let's be careful. Because the devil is very deceitful.
anajua uzuri wa mbinguni, na ndio maana anapigana vita tusiingie mahali pale.
He knows the goodness of heaven. And that's why he fights every day so we don't enter the kingdom of God.
Anashindwa na wewe kukuangusha,
They will not, it's hard for him to destroy you.
anapitia watu wengine.
He passes through other people.
na watakuja kama marafiki, watakuja kama watu wenye upendo, watu wenye furaha kubwa,
And they will come as friends. They will come as people that love you and very happy with you.
lakini lengo lao ni kukutosha katika mapenzi ya Mungu.
But their purpose is to remove you away from the goodness of God.
Mungu wa mbinguni atuhurumie sana. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye amekufa pamoja na Kristo Yesu
A person that has died together with Christ
anaishi kwa ajili ya Kristo.
lives because of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaishi kwa ajili ya Kristo.
We are living because of Christ.
Hatuishi kwa ajili ya wanadamu.
We are not living because of human beings.
Wanadamu tutaachana na wao.
We will leave the brothers and sisters.
Wazazi wetu wamoja wametuacha, hatuko pamoja na wao.
Some of our parents have left us, we are not together with them.
Marafiki wengi wametuacha, hatuko pamoja na wao.
A lot of friends, we are not together anymore.
Lakini ukifa wala ukiishi, Kristo uko pamoja na yeye.
But when you die and live with Christ, you will always be with him.
Kwa hiyo Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20
In Galatians chapter 2, verse 22, verse 20.
inasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena niishie, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tunaishi kwa ajili ya Kristo Yesu.
We are living because of Jesus Christ.
Kwa sababu siku za leo watu hawataki waambiwe dhambi.
Because people these days don't want to be told sins.
Watu wanapenda mahali wataambiwa utapokea mamilioni,
They want a place where they will be told you will receive a million.
pokea, pokea baraka.
Receive, receive blessings.
Lakini kuambia watu wabadilishe njia zao imekuwa vigumu.
But when they tell you to change your ways, it's very hard.
Mungu wa mbinguni atuhurumie sana.
Roma.
Tumesulubiwa pamoja na Kristo Yesu.
We've been crucified together with Christ.
Sio sisi tunaoishi tena, bali ni Kristo Yesu aliye ndani yetu.
It's not us that live, but it's Christ that's within us.
Haleluya.
Amen.
Babu uliye hapa leo, mama uliye hapa leo, uliyekufa pamoja na Kristo Yesu, ni lazima uishi kwa ajili ya Kristo Yesu.
A father that is here today, the mother that is here today, that has died together with Christ, it's a must to live because of Christ.
Maamuzi yako yaongozwe na Kristo Yesu.
Your choices should be led by Jesus Christ.
Narudia, maamuzi yako
I repeat, your choices or decisions
yaongozwe na Kristo Yesu,
should be led by Jesus Christ.
na uishi maisha ya kumtumikia Mungu,
And live a life working for God.
na maisha yako
And your life
yawe ushuhuda kwa wengine.
should be a testimony to others.
Haleluya.
Amen.
Maisha, nairudia, maisha yako yawe ushuhuda kwa wengine.
I repeat, your life should be a testimony to others.
Wale wanataka kumjua Yesu Kristo wakuangalia wewe kwa mienendo yako, kwa tabia zako, kwa kujitolea kwako, nao waamue
The ones that want to know Jesus Christ, they should look at you, your ways, your behavior, the way you sacrifice yourself, and they will decide as well
kufa pamoja na Kristo Yesu
to die together with Christ
kama vile ulivyo wewe.
the same way that you are.
Je, mwenendo wako
How your way or your walking,
je ni ushuhuda kwa wengine
is it a testimony to others
ili waje kwa Kristo Yesu?
so they can come to Christ?
Kwa nyumba yako, mume wako akuangalie na aseme kabisa, nitakufuata wewe mahali ulipo.
In your house, your husband should look at you and say, truly, I will follow you where you are.
Wazazi wako wakuangalie unaendaka kanisa
Your parents should look at you, you're going to church,
na waseme kwa kweli mahali mtoto wetu alipo
and say, truly, where my child is,
anaishi kwa ajili ya Kristo Yesu, nasi tutajiunga tutembee pamoja naye mahali pale.
is living because of Christ. We will join and go together with the child.
Ujiulize maswali.
Ask yourself questions.
Mahali unafanyia kazi,
The place where you work,
mienendo yako
how's your ways?
ni ushuhuda kwa wengine?
Is it a testimony to others?
Na kama ni ushuhuda, kuna aina mbili za ushuhuda.
And if it's a testimony, there's two different testimonies.
Kuna ushuhuda mzuri na kuna ushuhuda mbaya.
There's a good testimony and there's a bad testimony.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Roma.
Ujiulize sasa, wewe una ushuhuda gani kwa wengine, wewe ambaye umekufa pamoja na Kristo Yesu?
Ask yourself, you that have died together with Christ, what testimony do you have to others?
Hiyo ndio pointi ya muhimu na kuachia siku ya leo.
That's the important point I'm leaving with you today.
Mume wako akuangalie na aseme asante Yesu,
Your husband should look at you and say, thank you, God.
Mke wako akuangalie na aseme asante Yesu.
Your wife should look at you and say, thank you, God.
Wazazi wako akuangalie na waseme asante Yesu.
Your parents should look at you and say, thank you, God.
Mahali uko kazini wala shuleni,
Your place of work or where you go to school,
waseme asante Yesu kwa tabia zako,
they should say, thank you, God, because of your behavior.
na wao wavutiwe na wewe,
And they'll be attracted by you
na wakubali kufa pamoja na Kristo Yesu.
so that they accept to die together with Christ.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.